Lazima klabu ya Young Africans ni lazima tuzifikie, ili Mtanzania anayekuwa uwanjani apate burudani 100%, Mtanzania anayekuwa nyumbani apate burudani 100%. Kwa hiyo tumefanya vikao vingi na tumekubaliana na wasanii watakao perform wote kupandisha kwenda kwenye standard ya juu ya daraja A la performance tunapokuwa kwenye viwanja vya kwenye eneo sasa la football, kwa maana ya mechi, tuna mechi ya dada zetu Yanga Princess ambao nafikiri nyie wote ni mashuhuda. Timu yetu ya mwaka jana tuliyokuwa nayo tumeiongezea quality zaidi mwaka huu. Tumefanya usajili mwingine mkubwa na bora sana kwenye timu yetu ya wanawake, bora sana, bora sana. Tumemrudisha pale mtaalam Precious yuko pale kwenye midfield. Tumemrudisha pale Mainako Maimuna Hamis yuko pale kwenye midfield, alikuwa Misri huko. Tumeonyesha jeuri ya pesa ndugu zangu kwenye kila timu. Precious alikuwa Simba Queens, tumemrudisha Yanga Princess. Mainako alikuwa Young Africans akaenda Misri. Tumeona this time around tunataka tubebe makombe yote. Mainako naye amerudi nyumbani. Tumemrudisha Winket Kelly, fullback ya mpira imerudi nyumbani. Tumebakisha wachezaji wetu bora, kina Aragesh wapo, kina Adebis wapo. Tumebakisha krimu yetu bora yote ya last season. Yule center defender wetu Igwe katikati, kama tulikuwa wanamzengea zengea hapa, tukambakisha, yupo. Tumpongeze sana mratibu wa hii timu Kibwana Matokeo, kafanya kazi nzuri kushirikiana na viongozi wetu wa juu. Kwa hiyo kwenye Yanga Princess sasa hivi ndugu zanguni, kama zamani ulikuwa unajua kwamba tamasha inaanza mapema, patakuwa pana mechi tu pale pale zinaendelea, alafu jioni nitaingia mimi jioni kuangalia mechi. Hapana, utakosa burudani. Tumezingatia anayeanza asubuhi kuingia apate burudani. Kwa hiyo mechi ya Yanga Princess ni mechi bora na mtaona timu ambayo inafanania kuwa machampion wa ligi ya wanawake kwa msimu unaokwenda kuanza wa 25 26. Kiachilia mechi hiyo, patakuwa na mechi nyingine, mechi pendwa zaidi kwa watu wote wanaokuja viwanjani, mechi ya viongozi wa Yanga na celebrity wa Yanga Africans, mechi ya viongozi wa Young Africans Sports Club na mechi ya celebrity. Hii mechi msifikiri kwamba timu nyingine hawatamani kuwa nayo. Shida ni hao viongozi wanaojua football wapo? Yaani wanaweza kuwa wanatamani kutengeneza kamechi kamoja ka viongozi labda na wasanii. Shida sasa hao viongozi ambao watavaa njumu wakacheza hiyo mechi wapo? Kwa hiyo inabakia kwa kwetu peke yetu. Kwa hiyo tuna hiyo mechi ambayo kimsingi mwaka jana nilipigwa benchi. Niliingia kipindi cha pili mwishoni, lakini kwa uwezo ambao nimejiimarisha mwaka huu, hii mechi naanza. Hii mechi naanza kikosi cha kwanza, na wasipokuwa makini kina engineer kitambaa pia kitakuwa mkononi kwa mwenyekiti hapa.